Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu?
Mifumo ndiyo swala ambalo tunalihubiri na tumeliona likitusaidia sana, hivyo hatuwezi kutekeleza majukumu yetu bila mifumo. Zaidi ya 90% sasa hivi tunategemea mifumo ya TEHAMA. Tunakwenda mbeleni sasa hivi tunataka kuanzisha mfumo ambao hospitali zitaleta madai yao kwa kutumia mifumo. Ninyi ni mashahidi, wengi tuna zile karatasi za njano zimeshakuwa nyingi sana. Unakuta hospitali, kuna hospitali moja ikituletea inapakia kwenye kirikumu kwa mwezi mmoja. Sasa kumbuka zile fomu na sisi tumezitengeneza, tunatumia fedha nyingi kuzitengeneza. Kwa hiyo tunapoenda sasa hivi tunataka kwamba tutumie mfumo kiasi kwamba daktari akishakuona tu akiclick okay, ile dai linakuja moja kwa moja kwetu, tunaweza kutumia. Na hii itatusaidia kupunguza gharama za uchapishaji, kupunguza gharama za kusafirisha hayo, uhakika wa takwimu, uhakika wa taarifa ambazo unazipata kutoka hospitali, kupunguza mianya ya udanganyifu.
Majukumu ya Mfuko wa Taifa Bima ya Afya makubwa yanaweza kuwa yamegawanyika katika labda sehemu tatu hivi. La kwanza kabisa ni kusajili wanachama. Tunasajili wanachama mbalimbali, na tukishawasajili wanachama sasa hawa wanachama wanatakiwa wapate huduma, kwa sababu lengo kubwa la mfuko ni kuhakikisha tunalipia huduma. Sasa katika kulipia huduma, cha kwanza tunachokifanya ni kusajili vituo. Tunasajili vituo mbalimbali ili tuweze kutoa huduma kwa wanachama wetu. Hilo ni jukumu la pili. Baada ya kusajili vituo, ina maana wanachama wetu sasa watahitaji kwenda kupata huduma kwenye hivi vituo. Watakapokwenda kupata huduma katika hivi vituo ambavyo tumevisajili, hivi vituo vinaleta madai ili tuweze kuwalipa baada ya kutoa huduma kwa wanachama wetu. Sasa katika ile kuleta madai ndio tuna mifumo mbalimbali ambayo inatusaidia wao wale watu wa huduma kuleta madai na sisi tuweze kuyalipa.
Tulipokuwa tunaanza na tunapotoka huko, vituo havikuwa vingi, vituo sio vingi. Lakini tunapokwenda sasa hivi tumeshakuwa na vituo zaidi ya 7,000 ambapo mfuko unavihudumia. Na tunakwenda kwenye utaratibu ambao pia wa bima afya kwa kila Mtanzania, ambapo kwa utaratibu huo ina maana wananchi wengi watakuwa wanapata huduma za bima afya zaidi compared na kulinganisha na hali ya sasa ambayo tunatoa huduma. Sasa na madai yatakuwa mengi. Sasa kama madai hayo yatakuwa yanakusanywa kuanzia tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe 31 au tarehe 30 ya mwezi na kuletwa bima afya, ulipaji wake kwenye mfuko nao utakuwa unachukua muda mrefu. Sasa kutokana na changamoto hiyo ambayo ya ukusanyaji wa madai mpaka mwisho wa mwezi ndio aletwe bima afya, bima afya ianze kupitia dai la tarehe 1 mpaka tarehe 30 ndio lilipo kwa mtoa huduma. Tumekuwa na changamoto kidogo ambayo saa nyingine madai yanachelewa kwa watoa huduma. Kwa hiyo mfuko umeamua, umefanyia kazi changamoto hiyo na kuja na mfumo ambao sasa madai yatawasilishwa kila siku. Mfumo huu unaitwa online claim submission.
Utaratibu wa zamani ulikuwa unaleta shida. Nakumbuka kuna kipindi huwa kinatokea, unakuta watoa huduma wengi wanaleta madai yao kwa pamoja, na wote hao wanataka walipwe fedha kwa haraka. Sasa utaona kwamba una watoa huduma karibu 100 katika mkoa wao, lakini wote katika huo mwezi mmoja wameleta madai yao kwa pamoja, na wote hao wanahitaji walipwe madai yao kwa haraka. Sasa utaona kwa zamani, kwa utaratibu wa kuchakata madai kwa kianalogia, unakuta unakuwa na utaratibu mgumu sana. Uanze kuingiza kwenye mfumo faili moja baada ya nyingine, kuingiza Entity moja, kuingiza component moja, kila alichotibiwa mgonjwa uanze kukiingiza kimoja kimoja kwenye mfumo wetu ili wewe uendelee na taratibu nyingine za madai.
Kwa kuanzia mwaka 2018 tukasema sasa tuanze na online claim submission kwenye mwezi wa 8 hivi au wa 9. Kwa kuna baadhi ya vituo tukavichagua ili viwe kama vifanye pilot na tuone je, mfumo tutakwenda nao namna gani. Tukachagua dispensary moja, zahanati moja iko Manyara inaitwa Galapo. Tukachagua hospitali moja kubwa Benjamin Mkapa ya Dodoma. Tukachagua hospitali moja Kinondoni, Kinondoni Hospital na Specialized Clinic ya Temeke, TMJ Specialized Clinic, ili tuweze kuona katika kila eneo hospitali kubwa kama Benjamin Mkapa, zahanati kama ya Galapo, hospitali aina ya Kinondoni Hospital pale na clinic inakuwaje. Kwa hiyo baada ya kutesti huu mfumo tumeona kwamba ni mfumo bora kabisa wa uwasilishaji madai kwa NHIF, na hivi ninavyoweza kukueleza kwamba kuna baadhi ya vituo tumeshavilipa ndani ya siku 14.
Siku za nyuma ilikuwa mpaka aje mtaalamu kutoka mfuko wa bima ya afya kuja kuhakiki yale madai yenu, kuja kuangalia na kupitia zile fomu na kujiridhisha kama kweli ni madai halali ni kusudi. Kwa hiyo pale lazima kulikuwa na ucheleweshwaji kwamba mpaka yule mtu aje azipitie zile fomu, agundue kuna mapungufu haya na haya, labda afanyiwe kazi, mwisho wa siku yale malipo yanachelewa. Lakini hii ina maana tunapohudumia mwananchi moja kwa moja yale madai yanaenda kule. Kwa hiyo wale wako ofisini pia kule wataweza kuyaona na kuyafanyia kazi. Kwa maana hiyo malipo sasa yanatoka kwa wakati.
On talking about benefit to the clinic is basically, first of all, all our paperwork, all this Form 2C, compiling, sending, that is all gone. Secondly, we have less human resource that is required because it is all online. So e-claim, we used to spend a lot on the manual input of all the claims. So that is gone. And the best part, which as promised by NHIF, we are getting payment between 7 to 14 working days.
Kwa hiyo kwa kweli utaratibu huu na mfumo huu online submission unakuja kutatua hizi changamoto kwa watoa huduma na pia na mfuko. Kwa hiyo mahusiano pia yataboreka, maana yake changamoto yote itakayopatikana itashughulikiwa pale papo kwa papo.
Lakini faida nyingine pia ni ile daily submission. Hakuna muda wa kukaa na kuanza kupitia tena fomu labda imekosewa, sababu kile kinachofanyika ndio chicho ambacho kitatokea mwisho wa siku katika ile bill. Na kwa sasa hivi unapofanya daily submission ile hai delay yale malipo ambayo NHIF ambao wanatulipa. Kwa hiyo unapofanya submission mapema na malipo pia yanakuwa kwa wakati kama wao walivyoahidi.
Mimi kama billing officer inanipa urahisi mkubwa. Kwanza niseme kwa zamani ukitumia karatasi inakupa ugumu kuhakiki moja baada ya nyingine. Na mimi kwangu kwa system ya sasa hivi ya online inanipa urahisi kwa sababu nikiingia kwenye bill summary yangu nakuta kila kitu kimeoanishwa na nakuta kila kitu kiko vizuri. Nikiangalia total ya patient file yangu, nikiangalia total zangu nazikuta ziko fine. Na imenirahisishia kazi kutokufikiria sana kujua hii shilingi 50 imepoteaje au hii shilingi 100 iko wapi. Hiyo pia imenirahisishia sana.
Kulikuwa na upotevu pia wa mapato kutokana na kwamba wakati mwingine hizi fomu zinatakiwa mgonjwa kila anapoenda kupata huduma manake anakuwa na zile fomu anazunguka nazo. Sasa hapo katikati huwezi ukajua kuna mtu kujisahau akaondoka nayo. Sasa akiondoka nayo ina maana pale tumepoteza pia, imepata na kwa imepotea. Kwa hiyo hii yote imepunguza adha kwa wananchi, lakini pia imeboresha makusanyo yetu ndani ya taasisi kutokana na huduma tunazozitoa. Lakini hata ile mwananchi kila anapokwenda amebebelea makaratasi inakuwa pia ni usumbufu kwake.
Kwa njia ya mfumo huu, mfumo unaweza kujua wagonjwa wangapi wapo ambao wamehudumiwa, wagonjwa wangapi wapo maabara, wagonjwa wangapi wako kwenye queue ya pharmacy, wagonjwa wangapi wako kwenye queue kuingia kwa daktari. Kwa hiyo ukiona sehemu ambayo tayari watu wagonjwa wamezidi, unaweza kujua ukagundua tatizo haraka liko wapi, Ukaenda ukaintervene na wagonjwa, mambo yakaenda sawa sawa. Lakini pia inaweza kujua performance ya kila daktari kwa siku, kujua performance ya watu wa maabara, performance ya kila mmoja ambaye anahusika, mpaka mtu wa research utajua performance yake, anaingiza vipi wagonjwa, kaingiza wagonjwa wangapi. Kwa hiyo kwa upande wa management pia inakuwa ni very smooth, dakika chache tu unaangalia unapata kile ambacho unataka kukiona. Kwa hiyo kucontrol pia inakuwa ni rahisi pia kwa wagonjwa na pia kwa wafanyakazi pia.
Jambo la kwanza kwa mtoa huduma kufanikiwa kujiunga na mfumo huu, anatakiwa awe ana mfumo wa uendeshaji wa hospitali, mfumo ambao unamwezesha mgonjwa, taarifa za mgonjwa kupatikana na kuchakatwa katika kila hatua anayopita.
Huu mfumo unaanza pale mgonjwa anapokuja mapokezi, anakuja na kadi yake ya NHIF, ambao pale kwa kutumia kadi yake mgonjwa atatambuliwa na kadi yake itathibitishwa kwamba kadi yake ni halali kwa kutoa authorization number, kwa maana kadi iko active. Baada ya hapo mgonjwa baada ya kuandikishwa atapelekwa nurse station huku akiwa anamsubiria daktari ambaye anatakiwa amhudumie. Baada ya kutoka nursing station ambao atapimwa vitals na daktari kumhudumia, aidha ataenda maabara ama ataenda pharmacy kutegemea daktari alivyoona. Baada ya kufanya hizo huduma, mgonjwa amekamilisha kila kitu, atakuja reception ambao ataangalia bili yake na mwisho atasaini. Na baada ya kusaini, reception watatuma upande wa account ambao ndo wanahusika kusubmit madai. Kwa hiyo kati ya mgonjwa kusaini na dai kupelekwa NHIF ni ndani ya sekunde 30.
Kwa pointi zote hizi ambazo mgonjwa anapita, zinatakiwa ziwe zina mfumo unaoweza kuchukua taarifa za matukio yote na kuweza kuchakata kama ambavyo operations za hospitali zipo. Kwa hiyo hili likiwa liko tayari, hiki kituo kinakuwa kiko tayari kuweza kuunganishwa na huu mfumo. Tumetambua na kuzingatia utofauti wa teknolojia na uwezo wa vituo wa kuwa na mifumo ya aina hii. Kwa hiyo tulichokifanya, tumewaandikia kwanza wale tunaoamini wanaweza wakawa tayari, ndio tunaanza nao. Lakini pia tunatengeneza utaratibu wa kuwafikia wale ambao tunajua kwamba uwezo wa kuwa na mifumo utakuwa ni mdogo kwao. Kwa tuna maandalizi ambayo tunayafanya nao, tutawasiliana nao. Muda ukifika tutawaambia ni nini hatua za kuchukua kwa wale ambao mifumo yao haina uwezo wa kufanya kama nilivyoeleza hapo awali.
Ni waombe tu kwamba hizi taasisi zingine ambao hawajajiunga, kwa kweli hii ni fursa nzuri sana. Kwanza ya kuokoa muda kama nilivyosema, inarahisishia watoa huduma kwa maana ya watumishi walioko kwenye hizo taasisi, lakini pia inamrahisishia mwananchi anayekuja kupata huduma.
Tuna mawasiliano na watoa huduma wote kuanzia ngazi za mikoa, ofisi zetu za mikoa mpaka makao makuu. Tumetengeneza channels tofauti za mawasiliano kwa njia ya email, kwa njia ya simu na hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Jambo ambalo linatuwezesha sasa sisi kupata taarifa mapema sana. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, tunazipata zile taarifa na kuweza kuzifanyia kazi.
Kituo chochote ambacho kinaona kwamba kinahitaji kujiunga nao mfumo kisisite kutuandikia au kuja na kutuona ili tuweze kukifikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watoa huduma ambao timu yetu bado haijawafikia, basi wachangamkie hii fursa, maana ni fursa ambayo inasaidia sana, itatusaidia, itatutoa hapa tulipo na kutupeleka mbele.
Lakini tunapokuja na mifumo hii mingine, tunatoa rai sana wazidi kushirikiana na sisi, sababu mifumo hii yote ambayo tunaichukua lengo lake ni kunufaisha pande zote tatu, kwa maana ya sisi kama wanunuzi wa huduma, wao kama watoa huduma, lakini zaidi mwanachama, kupunguza usumbufu, lakini pia kuongeza ufanisi katika kuhudumia kundi hilo.
Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana.